Akibainisha maeneo ambayo yatapatiwa kifuta machozi, afisa wanyamapori wa wilaya ya Korogwe Bi Lina Nyange amesema haribiwa mazao yao na tembo watalipwa fidia hiyo.
Tumekuja kulipa vifuta machozi na kifuta jasho kwa wananchi waliopata madhara ya wanyama wakali na waharibifu katika maeneo yote yaliyoharibiwa katika kata zote, tukianzia ambayo ni kata hii hapa ambayo ni kata ya Mkumbara, Mkomazi, Mkalamo, Kalalani, Mswaha na Mombo. Na katika jumla yote sasa kutoka wananchi wote watakao walipwa watalipwa walioharibiwa mashamba yao, mifugo yao iliyouliwa na wanyamapori, lakini pia waliopoteza maisha kutokana na wanyamapori wakali na waharibifu.
Akizungumza na wananchi wa kijiji cha Goha, katibu tawala wa wilaya ya Korogwe ambaye amemwakilisha Mheshimiwa Jokate Mwegelo, mwenyekiti wa kamati ya maafa wilayani humo, Mheshimiwa Raheli Mhando amesema.
Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Jokate Mwegelo, nipo hapa, lakini kikubwa kumshukuru Mheshimiwa Rais, kumshukuru Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu wananchi wake huku ndio wapiga kura. Leo anatufuta machozi. Inawezekana kisiwe kikubwa sana, lakini amesikia kilio. Mtu anapokuja kupewa pole, si unapokea kilichopo? Unapokea. Kwa ndugu zangu, fedha zimepatikana za kuwalipa wananchi wote wote 1162. Na Mama Samia akasikiliza kilio cha mbunge. Hapa tulipo hapa leo tunaanza na kaya 150, wahanga 150. Mama Samia ametoa shilingi milioni 295,360,000 za kuwalipa wananchi wote wahanga wa wanyama wakali. Tunamaanisha huku tumeathiriwa sana na tembo.
Aidha, katibu wa CCM Korogwe Vijijini Bi Fatma Shomari naye amesema.
Shukrani zangu za dhati sana ziende kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa jinsi anavyopigania maendeleo ya wananchi wake. Lakini vile vile shukrani za pekee ziende kwa mheshimiwa mbunge wetu Dasi kasema hapa, mbali ya cheo cha mbunge, lakini ana na cheo chengine juzi amepewa. Lakini mimi nimefanya ziara hapa, nimekuja Goha, nimekwenda Mkalamo, nimekwenda Magamba kwa Lukonge, lakini nikifika kule nazungumza na wana CCM, wananiambia katibu, sisi tayari tumeshajazishwa fomu, tumeambiwa tutapewa vifuta machozi, mpaka leo hatujapewa. Na mimi namsumbua sana mheshimiwa mbunge, naambia mheshimiwa mbunge, nimekwenda kule kuna salama, anaambia katibu tuvumilie. Leo hii yeye mwenyewe nadhani message hajafuta bado. Naambia mheshimiwa mbunge, jambo la faraja sana, hichi cheo kimekuja wakati mwafaka.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Goha Rashid Saidi pamoja na wananchi waliopatiwa kifuta machozi hicho, licha ya kuishukuru serikali, wameomba kupatiwa msaada wa haraka utakaosaidia kudhibiti tembo hao wasiendelee kuharibu mazao yao.
Hata jana baadhi ya watu hatukulala vizuri, tumelala usiku wa manane. Kwa hiyo hili niliombe tupate msaada mapema, kwa maana bado tunaendelea kuharibiwa yale mazao ambayo yanakuwa tegemezi ya maisha yetu ya baadaye.
Mariamu Mlindoko Mweta ni mkazi wa kijiji cha Goha, ni mmoja wapo wa watu ambao walioasiliwa na wanyama tembo. Nashukuru serikali kwa kutuletea kifuta machozi, kuweza kutufuta machozi kwa sababu tumepitishwa kwenye janga kubwa la uvamizi wa wanyama tembo, lakini serikali imekuja kutupigania, kutupa kifutia machozi. Tunashukuru sana kwa kutupigania, tunaishukuru serikali kwa ujumla kwa kutupambania, kutuletea kifuta machozi kwenye kijiji hiki.
Kwa jina naitwa Zaina Bakari Sabuni, naishi kijiji cha Goha, ni mama mjane wa watoto 7. Kwa kweli tembo zimetuathiri sana, lakini kutokana na mipango ya serikali Mzava anatupigania na tunamshukuru Mama Samia Suluhu azidi kutupigania mpaka mwisho wa maisha yetu, kwa sababu hata sasa hivi tuna wasiwasi bado tu wanyamapori wapo wanasumbua. Hata jana usiku walikuja mpaka nyumbani kwa mwanangu, watoto walikuwa wanacheza nje, watoto wakapiga makelele wakasema, bibi, tembo hao wameshawasili nyumbani. Sasa nashukuru kwa kweli, siku ya leo tumeshaletewa kifuta machozi na tunaendelea kuiomba serikali na kijiji cha Goha mpaka sasa hivi kutokana na wanyama pori tembo, yaani tuna njaa ya kutosha, hatujui kwamba tutaishije.
Rashidi Ramadhani Mdoe. Kwanza nishukuru serikali kwa kutimiza ahadi zake, alafu pia vile nipongeze serikali kwa kuwa serikali sikivu. Alafu pili, tunaiomba serikali kutokana na tembo hawa, tunaomba watusaidie ulinzi, kwa sababu sasa hivi hapa tulipo tumeshalima mpunga, sasa hivi tuko kwenye upande wa uparizi. Tunaomba serikali itusaidie swala la ulinzi, kwa sababu sisi wenyewe tunapambana, lakini inafika mahali tunashindwa kutokana na vitendea kazi, alafu na sehemu ya mazingira jinsi ilivyo. Tembo hawa ni viumbe ambao wana akili sana. Unapompiga tochi usiku anajificha kwenye chaka, wewe unategemea tembo ameondoka, kumbe amejificha kwenye chaka. Sasa tunaomba serikali itusaidie kwa hilo, aidha tuongezee wataalamu ili kwenye doria tuwe nao.
Akitoa ufafanuzi wa maombi hayo ya wananchi, mbunge wa jimbo la Korogwe Vijijini Mheshimiwa Timotheo Mnzava amesema tayari wako kwenye mpango wa kujenga kituo hicho ili kuweza kupata msaada wa haraka pindi wanyamapori hao wanapofika kijijini hapo ili kuepusha madhara kama vile kuua watu na kuharibu mazao.
Tulipokuja mara ya mwisho na Mheshimiwa Naibu Waziri, pamoja na kuwapa pole kwa majanga ya tembo, yako mambo tulikubaliana. Jambo la kwanza tulikubaliana ni kuharakisha watu walipwe kifuta machozi. Jambo la pili ambalo tulikubaliana, tuliomba serikali na Mheshimiwa Naibu Waziri alituahidi kwamba wamekubali kujenga kituo cha askari wa wanyamapori, kwa sababu kero ya tembo imekuwa ni ya kila siku na kila mwaka inajirudia. Leo tumekuja kutekeleza moja katika ambayo tulikubaliana la kulipa kifuta machozi. Ile la pili la kujenga kituo na yenyewe lilikubalika, lilipokelewa, na uzuri nyinyi wenyewe mlitutafutia na uwanja upo. Mwaka wa fedha unaoanza mwezi wa 7 mwaka huu mpaka mwezi wa 6 mwakani, kituo cha askari kitajengwa hapa. Lengo ni kwamba tembo ikitokea wamekuja kwenye mashamba yetu, wamekuja kwenye nyumba zetu, askari wasitoke mbali. Maana wanatoka Same, wanatoka Mkomazi, wengine wanatoka Arusha, mpaka wakifika huku madhara yanakuwa makubwa. Kwa hilo linafanyiwa kazi. Wakati ukifika mambo yatakuwa mazuri. Lakini hili la kwanza la kifuta machozi amelisema vizuri Dasi na katibu wetu wa CCM. Ndugu zangu wa Goha, sisi kule bungeni tulipitisha sheria, na kwenye ile sheria zilitengenezwa kanuni za kusimamia ulipaji wa fedha za kifuta machozi. Kwa nini zinaitwa fedha za kifuta machozi? Ni kifuta machozi kwa sababu huu ni mkono wa huruma na pole wa serikali kwa wananchi wake. Serikali ikisema iwalipe, wewe leo umekatwa mkono, umekatwa mguu, umepata ulemavu wa kudumu, au mtu amekufa, hata tukikulipa, hata serikali ikikulipa, haiwezi kuondoa hayo machungu ambayo umeyapata. Leo wewe una shamba la eka 3, serikali ikisema ikulipe unachotakiwa kukivuna kwenye hizo eka 3 za mpunga au za mkonge, hizo hela ni nyingi na serikali yenyewe haiwezi kuwa na huo uwezo. Lakini kwa kuwa serikali hii ni ya watu, tumeichagua sisi, serikali imeweka utaratibu kwamba yakitokea majanga kama haya, kinafanyika kitu kama sehemu ya kuonyesha alama ya upendo na mkono wa pole wa serikali kwa wale wananchi wake ambao wamepata hayo majanga. Sisi wabunge wenu kule bungeni tunapigana kwa sababu kanuni hii ni ya mwaka 2011.
Tunapigana angalau marekebisho yafanyike ili viwango viongezeke, lakini bado hatujafika kwenye hatua hiyo, ndio wako kwenye kufanyia kazi hiyo kanuni. Kwa wakati huu ambao kanuni inayotumika ni ile ya 2011, ombi langu kwenu watu wa Goha, watu wa Mkumbara, watu wa Korogwe, tuungane pamoja kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa huruma hii ambayo ameonyesha kwa watu. Tukimshukuru Rais, lakini pia tukubali kupokea hiki ambacho serikali imetuletea, kwa sababu serikali yetu imetujali. Kwa wilaya ya Korogwe, malipo yanayofanyika safari hii kwa wilaya yetu tu ya Korogwe, sisi watu wa Korogwe vijijini, ni milioni 295,360,000. Kama alivyosema Dase kusema katibu wa chama, jambo hili ni la nchi nzima. Kwenye awamu hii ambayo wamekuja kulipa hawa, serikali imetoa milioni 900. Na wao tukakubaliana kwamba sehemu ya kwanza nayo ni sehemu ya Korogwe. Kwa hiyo tukianza Korogwe, wakimaliza watakwenda kwenye wilaya nyingine. Sasa kama Korogwe peke yake ni milioni 295, kwa nchi nzima unafikiri itakuwa shilingi ngapi?
Wananchi 1662 wamepatiwa kifuta machozi baada ya mazao yao kuharibiwa na tembo, ambapo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetoa kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 295 kwa wananchi wa Korogwe vijijini. Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Goha, kata ya Mkumbara, wilayani Korogwe, mkoani Tanga. Mimi ni Edward Msumari, Nchi Yetu TV.